Kana mahakamani mume au mke akisaini kwa peni, bana mimi tena huyu bana hivi, ujue kuna possibilities anasaini kwa hasira, yani ni hasira, lakini akitumia hili dole gumba hili, maana yake sitaki kumsikia kumuona mpaka ahera. Tafsiri yake mwamba wa Lusaka Triple C, zile dole gumba alikuwa anamaanisha kwamba hamnioni, hamtanisikia tena mimi kuongozwa na viongozi wa aina hiyo na kwenda kwa mabingwa. Karatasi 16, na akamwambia engineer, ziko nyingine, akamwambia basi utasaini ukija Dar es Salaam.
Asante sana. Kama ndo kwanza unajiunga nasi hivi sasa na kutufuatilia kupitia katika mitandao yetu ya kijamii, tukipatikana kupitia EastAfricaRadio, tuko mubashara hivi sasa YouTube ya EastAfricaRadio, unatusikiliza na kutufuatilia. Sports Lady wa Stara Kheri Msese yupo humu ndani, lakini Hamisa Abdurrahman yupo humu ndani pamoja na Samuel Rashid Wakanda underscore Republic, Iringa Finest, IT Man, kijana kutoka Miomboni, Iringa, Tanzania. Kumbuka pia jumbe zenu pia tutazisoma kupitia katika ukurasa wetu wa YouTube wa EastAfricaRadio, Facebook ni EastAfricaRadio, lakini bila kusahau Instagram pamoja na mtandao X, zamani ukifahamika kama mtandao wa Twitter, na yenyewe pia jumbe zenu tutazisoma. Si vibaya kupita katika ukurasa wa Wastara Kheri Msese, Instagram unapatikana kupitia Wastara 24, unaweza kwenda kumfollow hapo, sambamba na Hamisa Abdurrahman, Instagram unapatikana kupitia Hamisa underscore 24 pamoja na Wakanda underscore Republic. Mimi napatikana kupitia Van underscore Msumi. Tuanze kuziangazia taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo tumekuandalia katika siku ya leo, na moja kwa moja tuanzie kwa wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club, ambapo leo wamefanya utambulisho wa mchezaji mwingine tena, Sports Lady wa Stara Kheri Msese.
Simba wanaendelea na maboresho ndani ya kikosi hiko ambapo mapema siku hii hapa leo imeweza kumtambulisha rasmi Steven Mukwala mwenye umri wa miaka 24, raia wa taifa la Uganda, kuja kuitumikia Simba katika nafasi ya ushambuliaji.
Kuelekea baada ya utambulisho huo, msemaji, meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba Sport Club ni Ahmed Ali akazungumzia kuhusiana na juu ya utambulisho huo.
Sisi hatuchukui watu kutoka kwenye magazeti wewe. Sisi mchezaji tunamfuatilia. Mukwala tuna faili lake muda mrefu mno. Unajua kitu kimoja ambacho tumeimprove kwenye eneo letu la usajili, hatuchukui mchezaji mwenye mafanikio ya msimu mmoja. Tunachukua mchezaji at least awe ameprove kwa at least misimu miwili. Ndio kitu ambacho tunafanya. Sababu msimu mmoja inaweza kawa ni fluke. Mkutana na Bahati Shanduluti wa ukawa top scorer. Umeelewa eh? Inawezekana. Sasa hatuchukui mchezaji wa aina hiyo. Tunachukua mchezaji mwenye consistency, yani mwenye mfululizo wa matokeo mazuri. Yanaweza sio mazuri sana. Mukwala alikotoka Ghana sio mfungaji bora, ni mfungaji bora namba 2, lakini Mukwala ana wastani wa kukupa magoli 10 plus kwenye kila msimu. Hiyo ndiyo consistency na sio bahatisha nduluti. Ndio maana kaenda kwa Steven Mukwala, mashine kutoka Uganda hapo, bonge moja la baba. Na Waganda vile vile ndani ya Simba wana historia nzuri ya mafanikio. Hakunaga Mganda amewahi kufeli hapa. Waganda wengi wamefaulu hapa. Na Mukwala ni mchezaji ambaye analijua goli vibaya mno. Umri wa miaka 24, maana yake ana uwezo wa kukimbia, ana uwezo wa kugongana, ana uwezo wa kufanya chochote uwanjani kwa sababu umri anao na nguvu na mruhusu. Lakini Mukwala ni mchezaji ambaye ana jicho la goli, yani analijua goli vibaya mno, ana uwezo wa kufunga kwa aina yeyote, nguvu anayo, lakini kama haitoshi urefu aliyokuwa nao ni advantage kubwa mno kwa wapinzani, na kama haitoshi ana skills ya hali ya juu mno. Najua watu wengi wamezoea mshambuliaji anaweza kufunga tu, abaki yeye na kipa afunge, lakini kwa Steven Mukwala ni aina ya mshambuliaji ambaye ana skills kubwa mguuni ya kumiliki mali. Huyo ndio Steven Mukwala. Naye Steven Mukwala tumemfuatilia kwa muda mrefu kabla hata hajaenda Ghana, tukajiridhisha ya kwamba hii mashine inaweza Ikatufaa Simba Sports Club kwa ubora aliyokuwa nao, akienda kusimama na Fred Michael Funga Funga, ama kama ataanza moja akabaki moja, nyuma yao anakaa Joshua Mutale, pembeni Kibu. Ama winga moja anakula Kibu, winga moja anakula Joshua Mutale. Chini hapa namba 8 kuna mashine mpya inakuja nyuma yao. Chini hapa kuna kiungo mkabaji anakuja mbele ya Simba, tunajenga mpya Tobi mbele yake, kwa maana namba 9 anasimama Steven Mukwala. Ana chini hapa namba 8 kuna mashine mpya inakuja nyuma yao. Chini hapa kuna kiungo mkabaji anakuja mbele ya Simba, tunajenga mpya Tobi mbele yake, kwa maana namba 9 anasimama Steven Mukwala, anababaisha pale dakika 60 anafunga goli 2, anatoka. Chini hapa kuna kiungo mkabaji anakuja mbele ya Simba, tunajenga mpya Tobi mbele yake, kwa maana namba 9 anasimama Steven Mukwala, anababaisha pale dakika 60 anafunga goli 2, anatoka, anaingia Fred Michael Funga Funga.
Ahmed Ali akiweza kuzungumza hayo, Sports Lady wa Stara Heri Msese. Ni Simba mpya kabisa ambayo inayokuja, Ahmed Ali akiweza kuzungumza hayo, na tumeuliza kupitia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii kuhusiana na usajili unaoendelea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sport Club. Je, usajili huu unaweza
Kwenda kushindania mataji na Msumi tangu dirisha kuu la usajili lilipofunguliwa mpaka kufikia hii leo Dirisha kubwa, Simba tayari imetambulisha wachezaji watatu akiwemo Mtanzania Lameck Lawi, lakini pia amemtambulisha winga Mzambia Joshua Mutale, lakini pia hii leo amemtambulisha Mganda Steven Mukwala katika kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi.
kwenda dirisha kubwa? Yes, tunauliza na message zenu pia tutazisoma kupitia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii EastAfricaRadio pamoja upande wa Instagram, Facebook, Twitter, zamani sasa ikitumika kama mtandao X, pamoja na YouTube pia na yenyewe pia message zenu tutazipitia. Nambari yetu ya 0683802966. Kwa kile ambacho Simba anachokifanya hivi sasa, unaiona Simba ikirejesha ushindani wake ama makali yake kwa msimu unaokuja. Lakini kwanza hebu tuangazie sajili ambazo Simba wameifanya leo hii. Steven Mukwala ni mchezaji wa aina gani na anakwenda kuongeza nini ndani ya kikosi cha Simba Sport Club? Samuel Rashid Wakanda underscore Republic Iringa Finest IT man, kijana kutoka Miomboni Iringa Tanzania.
Yeah, ni profile fulani hivi ambayo ukiangalia unasema yes, ni mchezaji ambaye yupo kwenye phase ya kukua, na ukiangalia kikosi cha Simba hivi sasa katika phase zake za maboresho, basi wanahitaji wachezaji ambao wako kwenye phase ya kukua. Hawatakiwi sasa hivi kusajili mchezaji ambaye ameshamaliza career yake au anakuja Simba tu kuboresha profile, lakini wanahitaji mchezaji ambaye anaingia kwenye kikosi akiwa na ile hunger ya kupata mafanikio ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo kwa profile, Joshua Mutale ni moja kati ya wachezaji ambao ceiling yao kwenye mpira inaonekana ipo juu mno. Mzaliwa wa mwaka 1999, ina maana mwaka huu anakuwa anatimiza miaka 25. Hivi sasa bado hajatimiza 25 sababu ataitimiza mwezi huu Julai, kwa hiyo hivi sasa ana miaka 24. Lakini pia ukiangalia kwenye career yake hajaitumikia sana football akiwa nchini Uganda, bali ameitumikia football akiwa nchini Ghana, hasa kwenye klabu ya Asante Kotoko. Michezo takriban 59 huku akifanikiwa kufunga goli 25 na kutoa assist 7. Kwa hiyo unaona kwa profile hii ana wastani wa kufunga goli kwenye ana wastani wa 0.5 wa kufunga magoli ukilinganisha na idadi ya michezo ambayo amefanikiwa kuicheza, which kwa position ya striker ni nafasi nzuri, ni wastani mzuri sana pia ukilinganisha hata umri ambao wanao. Na kingine ni kwamba ameitumikia timu ya taifa ya Uganda kwenye michezo 12 huku akifunga bao moja, na mara ya kwanza anaitumikia timu ya taifa ya Uganda ilikuwa ni mwaka 2019. Kwa unaona recently amepata call up kwenye national team ya Uganda. Tena tukizungumza Uganda 2019 tunazungumza one of the best Ugandans kabisa kuwahi kuiona kwenye soka la Afrika. Uganda ambayo ilikuwa inatetemesha na ilifika mpaka nafasi almost ya 70 kwenye viwango vya FIFA. So Simba amepata profile ya mchezaji ambaye anakuja ndani ya kikosi na kuna impact atakuja kuileta. Consistency ambayo ameionyesha akiwa Asante Kotoko, na kwa mashabiki wa Simba ambao yawezekana hawamkumbuki, mwaka juzi wakati Simba anajiandaa, ni mwaka jana kama sio mwaka juzi, wakati Simba alienda Sudan Kwenye pre-season fulani hivi walicheza timu tatu, Asante Kotoko, Al Hilal pamoja na Simba. Goli Simba alicheza na Asante Kotoko na goli alilofungwa Simba alifunga yeye Steven Mukwala.
Yes, na hapo hapo kwa Simba Sport Club na hizi sajili ambazo zinazoendelea hivi sasa, wengi wanakuwa wanajiuliza kuhusiana wachezaji ambao wametoka Ghana katika ligi yetu, Okra Magic, Hafidh Water Konkoni, wametoka wamekuja, lakini performance ambayo walikuwa nayo sio ile ambayo ilileta huku. Lakini the same pia inakuja kwa Steven Mukwala ambaye ukiangazia amecheza katika klabu ya soka ya URA, Uganda Revenue Authority, amecheza Vipers, amecheza Maroons FC zote za nchini Uganda. Anakuja kuongeza kitu gani kwa Simba?
Ukilinganisha wachezaji ambao wametoka Ghana, yawezekana kwa asilimia kubwa wengi waliotua hapa nchini hawakufanikiwa kufika potential ambao walikuwa wametabiriwa. Si tu hao wawili niliowataja, hata Azam pia walishawahi kuchukua kina Yakub Mohamed, pia walikuwa na striker mwingine alikuwa naye pia anaitwa Yahya Mohamed.
Yahya Mohamed. Wengi walikuwa wanamuita kama Mpoto.
Yes, golini alikuwa Raza Kabarola.
Ukiachana na Yahya Mohamed, walikuwa na mwingine alikuwa anaitwa Samuel Afol, alikuwa anavaa jezi namba 9.
Yes.
Yule bwana clip zake zikopo anatetemesha kweli kweli, lakini alivyoingia ndani ya Azam FC, shughuli ilikuwa shughuli.
Yeah, na hii hailetwi bahati mbaya, hii inaletwa kutokana na utamaduni wa mipira kutoka haya mataifa mawili.
Aliingia pamoja na Enoch Ataje,
Yes, pamoja na goalkeeper Raza Kabarola mikono mia.
Laza Kabarora.
Yes, utamaduni wa mpira wa Ghana kidogo uko chini ya ukilinganisha na utamaduni wa soka la Tanzania ambao kidogo lime elevate, lakini kitu ambacho kilikuwa kinawakwamisha hawa wengine na huyu ambaye atakuja hivi sasa, inawezekana wale ukiangalia kwa mfano ile batch iliyokuja na Azam kipindi kile walikuwa wanatoka Medeama ya nchini Ghana, ambayo kwa wastani ukilinganisha na status ambayo walikuwa wanaenda kuikuta Azam, well, ilikuwa ni elevation kubwa mno. Demand za Azam kwa kipindi kile zilikuwa kubwa kulinganisha na wachezaji waliowaleta, na ndio maana kwenye ile crew yote wachezaji ambao unaweza kusema yes walifanya vizuri ni goalkeeper Barora pamoja na central defender Daniel Amoah ambaye msimu yes, pamoja na Yakub Mohamed, lakini the rest kidogo haiku click.
Pamoja na Yakub Mohamed.
Lakini tukija kwenye talents, kwa mfano Augustine Okra, namna alivyokuja ligi kuu Tanzania, well, kitu ambacho kwangu mimi naamini Okra hajatupa kile ambacho watu wengi tulikitarajia, na si kwa sababu labda si mchezaji mzuri, bali sekeseke la injuries pamoja na mambo mengi ya nje ya uwanja yalimlimit. Lakini the case of Steve Mukwala, anatoka taifa ambalo utamaduni kidogo unaendana na Tanzania, raia wa Uganda ambaye soka la Afrika Mashariki kidogo linaweza kuwa lisiwe changamoto kubwa sana kwake. Anakuja eneo ambalo yawezekana muda mwingi, licha ya kwamba hajacheza kwenye ukanda huu kwa muda mrefu, lakini makuzi yake kisoka yamechukulia nchini Uganda kwenye vilabu vya Vipers pamoja na URA. So yawezekana accommodation isiwe factor ambayo itamkwamisha Steve Mukwala ndani ya kikosi cha Simba, lakini factors nyingine ya sasa labda kimbinu au ni namna gani atakuja kufit in kwenye kikosi cha Simba sasa kwa falsafa ya mwalimu, hizo labda ndio zinaweza zikawa changamoto. Lakini changamoto ya kimazingira hasa hiyo ya accommodation, sidhani kama Steve Mukwala kwake itakuwa ni changamoto.
Hamisa, ukitazama usajili wa Simba ambao wanavyofanya hivi sasa ni usajili wa kimkakati zaidi. Lameck Lawi mdogo, kijana mdogo kabisa, Joseph Mutale jana miaka 22, leo Steven Mukwala umri wa miaka 24. Ni sajili za kimkakati zaidi ndani ya Simba Sport Club.
Yes, ni sajili za kimkakati, na tukumbuke kitu kimoja kwamba huenda hichi kitu hatukizungumzi, ila uongozi wa Simba umeamua kuishi chini ya pressure kulingana na kila kilichokuwa kinaendelea ndani ya klabu yao. Wameamua kuishi chini ya pressure. Kwa nini chini ya pressure? Kwa sababu ni wakati wa wao kukaa chini na kuangalia ni vitu gani ambavyo wanaweza wakavifanya sasa ili kuweza kuirudisha Simba katika level yake ambayo ilikuwa. Simba ilikuwa ni timu ya kushiriki Champions League, kuweza kuirudisha Simba katika michuano mikubwa ya Champions League, kuweza kuirudisha Simba katika ushindani wake kwenye makombe ya hapa ndani, domestic cups. Kwa hiyo unaona viongozi wa Simba, kwanza cha kwanza kabisa sajili wanazozifanya, yes, ni sajili ambazo ni nzuri. Tizama wachezaji profile zao huko walipotoka, miaka yao, vitu gani ambavyo wamevicontribute katika timu zao. Hata hao wawili ambao wamesajiliwa wa nje, yes, ni wachezaji wazuri. Mwangalia hata Lameck Lawi ni promising player kwa hapa nchini kwetu sasa hivi. Sidhani kama kwa hivi hata hivi vilabu vikubwa viwili labda Yanga na Azam, sidhani kama kuna mtu ambaye ataambiwa Lameck Lawi huyu hapa mchukue then akakataa. Kwanza ukiangalia ni mchezaji mzawa. Yes, na mara nyingi huwa tunapenda kusema hizi timu zetu za Simba na Yanga zitahidi kupunguza Bajeti yao katika sajili. Bajeti unaipunguza kivipi? Kwa sababu hawa wachezaji ambao unawatumia katika maeneo yako ya kujilinda, kama unaweza kuwapata hapa nchini, inakuwa ni njia ya rahisi ya wewe kuweza kupunguza mahitaji, kwa sababu tunajua wachezaji ambao wanacheza katika yale maeneo ambayo ni magumu sana sana, maeneo ya viungo haba na kwenye maeneo ya ushambuliaji, unaona ndo mara chache sana kuwakuta katika nchi yetu. Kwa hiyo kumpata beki kama Lameck Lawi, yes, ni kitu kizuri. Na sasa hivi ukiniambia nikwambie labda kwamba hao wachezaji wawili ambao tayari wameshasajiliwa kuna kitu wanaweza kuja kukionyesha, hilo ni fumbo, kwa sababu kuna kitu ambacho huwa katika football tunakizungumza na ndio kitu ambacho ni cha msingi sana kwa kila mwalimu kuwa anakifanya. Umeuliza swali hapo kuhusu kwa nini kina Augustine Okrah labda walifeli, kwa nini Hafidh Konkoni alifeli. Hiyo inaweza isiwe sababu ya Mukwala labda kufeli. Kwa sababu gani? Kuna factors ambazo ni lazima ziwe kwa mchezaji anapokuwa amehama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ili yeye kuweza kufit katika ile timu. Ukimwangalia Augustine Okrah, kuna factor moja ambayo alikosa. Augustine Okrah alipokuja mechi za mwanzo alituonyesha kabisa ni kitu gani ambacho anaweza akakifanya. Then baada ya pale factor kubwa kabisa ambayo ndio ya mchezaji tunaita football fitness, ambapo kwenye football fitness lazima awe physically, awe yani kimwili yuko vizuri na kiakili yuko vizuri. Lakini Augustine Okrah alishapata injuries, na maana kimwili hakuwa vizuri. Baada ya kurudi katika injuries tayari mentality yake imeshatoka katika mchezo, na maana ile resilience au ule uwezo wa mchezaji kuweza kuihimili pressure ambayo ipo nje ya uwanja na namba ambayo tayari imeshachukuliwa haikuwa tena upande wake.
Yeah.
That's why Simba aliamua kuweza kumuondoa. Kwa hiyo unaona kuna kitu ambacho kwake hakikuweza kufiti. Je, saikolojia ya huyu mchezaji, mazingira ambapo ametoka, sidhani kama ligi ya Zambia au sidhani kama ligi ya Ghana ina pressure kama ilivyokuwa ligi yetu ya Tanzania. Hapana. Kuanzia kwenye mitandao ya kijamii, kuanzia ndani ya uwanja, kuanzia nje ya uwanja, pressure ni kubwa sana. Je, hawa wachezaji saikolojia yao itakuwa ni rafiki kuweza kufiti mazingira ya Tanzania jinsi yalivyo? Yes, kama iko hapo, je, mwalimu atakayekuja atafiti katika mfumo wao tena, haswa haswa ambaye anacheza katika eneo la striking, kwa sababu kila mwalimu ana namna ambavyo anamhitaji striker wake acheze. Ukiniambia mimi Hafidh Konkoni ndani ya Young Africans, naweza nikasema Hafidh Konkoni naye alikuwa ni mmoja wa wahanga wa mfumo, kwa sababu mfumo ambao amemkuta mwalimu wa Young Africans anaofundisha haumpi Hafidh Konkoni kuweza kutumika, kwa sababu Hafidh Konkoni ni ule striker ambaye anafiti sana kwenye mfumo wa 4-2-3-1, ile 4-2-3-1 ambayo striker hadrop chini kwenye midfield.
Miguel Gamondi.
Yeye anaishi katika boxes, katika box la timu pinzani. Ina maana atakachokua anakitegemea ni wingers au fullbacks wao wanapiga cross, yeye anafunga, lakini kuji-involve katika mchezo inaonekana si game yake. That's why unamuona ameshindwa kufiti. Mwangalie Joseph Gede, si kama ni ule finisher fulani clinical sana, lakini kwa nini mwalimu anampenda? Kwa sababu amefiti katika mfumo wake. Kwa hiyo kuna vitu vitatu hapo. Hawa wachezaji wakija, utimamu wao wa kimwili, utimamu wao wa kiakili, ni namna gani ambavyo saikolojia yao mwalimu atawatengenezea kuweza kufiti mazingira ya hapa.
Yeah.
Ni mwalimu atakuwa na mbinu zipi ambazo ataweza kuwashibisha hawa wachezaji kuweza kuonyesha viwango vyao. Kama hivyo vyote vitatimia, siwezi kuona kama wanaweza wasifiti katika mfumo wa mwalimu na wakaonyesha ni kitu gani ambacho waweza kukifanya ndani ya hii Simba mpya.
Yes, Hamisa Abdurrahman akiweza kuzungumzia hayo kuhusiana na Simba mpya ya msimu 2024-25. Willy Bright Uyole, wapi mzee Mwenda aichambue Simba yake? Faridi Juma, karibu striker wetu wa magoli. Frankie Kambona, Steven Mukwala is red and white. Jeremia Bryson kutoka Bukoba, binafsi naona Simba wataupoteza ubingwa tena wasipokuwa makini. Umeandika meseji yako upande wa YouTube. Wakati Zuberi Haiman, vipi kuhusu Augustino? Kamenge John, ngoja tusubiri ligi ianze tuone, si maneno na si wana Simba tunataka mafanikio. Ukiandika message yako hiyo, neno zuri kwa hivi sasa. Sports Lady wa Star Heri Msese.
Maneno mazuri yako mengi Saidi na Salimu Msumi, lakini wakati naenda kukupatia neno zuri, wanasema kwamba pata fedha tukujue tabia yako.
Ala, kumbe
Kuna vitu vingine ambavyo vinawakwamisha wachezaji nje ya uwanja kwa sababu ni lifestyles ambazo zipo Dar es Salaam.
kama
Hata ngoja nikwambie Msumi, ukiachana na wachezaji wa kigeni ambao maybe wanatoka Ghana, wanatoka Uganda, wanatoka wapi, Senegal, wakija yani hata wachezaji wa Tanzania ambao wanakaa huko mikoani wapi, wakija Dar es Salaam alafu wana uhakika wa kupata milioni 5, 10, 15 kwa mwezi, Ah, bwana.
Zinaishia Magomeni Ilala,
No, licha kuishia Magomeni Ilala, inaweza ikaishia Mbezi Beach, ikaishia Masaki, au hata ikawa hapo hapo, lakini namna ambavyo maisha yanaenda yanakuwa ni tofauti.
Mbezi Beach.
Yani upate mchezaji ambaye amekomaa kiakili ndio anaweza akahendo situation ya namna hiyo.
Ushashuhudia Wastara?
Nishashuhudia na hata viongozi wenyewe wamekuwa wakizungumza.
Yupi huyo?
Kuna siwezi kutaja mfano, lakini kuna kiongozi mmoja wa Simba alisema kuna mchezaji alivyokuja Tanzania, ulikuwa ukimsikia yule mchezaji alikuwa ni muumini wa dini ya Kiislamu.
Mfano nani? Wa timu gani?
Ulikuwa ukimsikiliza, ukiona ameweka headphone ama earphone masikioni, ukisikiliza basi anasikiliza vitabu vitukufu vya Mwenyezi Mungu. Ikapita miezi 6, mwaka, nenda kasikiliza anachokisikiliza. Yao yao. Ile kampeni yetu ya Namthamini hii hapa katika msimu wa 8 sasa haikuwa rahisi katika kuwaweka watoto wa kike shuleni katika mikoa 20 Tanzania, na hili limefanikiwa kutokana na michango yenu wa Tanzania. Na mwaka huu bwana, tuna furaha kuungana na Mamlaka ya Elimu Tanzania kwa maana TEA katika kuhakikisha mtoto wa kike anapata hedhi salama. Hii ikiwa inamaanisha kwamba mtoto wa kike anapata elimu sahihi ya hedhi salama, anapata huduma katika mazingira salama yenye miundombinu ya vyoo vyenye usiri. Lakini pia binti anapata maji safi na salama, vifaa salama vya kujistiri na utupaji salama vifaa vya hedhi vilivyotumika. Tunawakaribisha wadau mbalimbali kuchangia kampeni ya Namthamini kwa kutoa taulo za kike, vifaa vya ujenzi wa vyoo vyenye usiri na maji safi na salama, ili kuhakikisha mtoto wa kike anapokuwa kwenye kipindi cha hedhi anakuwa na furaha na amani na kuendelea na masomo. Unaweza kuchangia kupitia M-Pesa lipa namba ambayo ni 599990, jina ni East Africa Television, ama Airtel Money 0787633313, jina ni East Africa Television. Pia unaweza kuleta mchango wako wa taulo za kike, fedha au vifaa vya ujenzi kwenye ofisi zetu za EATV zilizopo Mikocheni jijini Dar es Salaam. Namthamini, nasimama naye.
Nasimama naye.
Lakini mimi Msumi nipende kuwapongeza wote ambao wanaendelea kumthaminisha mtoto wa kike. Kuna watu wanafanya kazi kubwa, kuna watu wanaendelea kujitoa.
Ndio.
Kwa hiyo ni jambo zuri na tunataka liendelee kuwa kubwa kwa namna hivyo, kumthaminisha mtoto wa kike.
Asante sana, tutarejea punde tu kutoka hivi sasa. Tafadhali endelea kuwa nasi. Bado hujasikia upande wa Young Africans, bado hujamsikia Patrick Aussems. Lakini je, Fred Kubran atakwenda kucheza pacha pamoja na Steven Mukwala ama mmoja atasubiri benchi? Tafadhali endelea kuwa nasi. Sports Lady Wastara Kheri Msesa yupo mundani. Instagram anapatikana kupitia Wastara 24, lakini Hamisa Abdurrahman the best pandit, kocha mwenye diploma D ya CAF, Instagram anapatikana kupitia Hamisa_24, sambamba na Samuel Rashid Wakanda _Republic Iringa Finest IT man, kijana kutoka Miomboni Iringa Tanzania, na mimi ni Van_Msumi.
Usitoke, usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill dakika 0 tu, tunarudi.
Je, una habari yoyote na ungependa EastAfricaRadio ipeleke habari yako kwa jamii? Basi tuandikie habari@eastafricaradio.com au wasiliana nasi kwa SMS na WhatsApp kupitia namba 0784 72 98 78, nasi tutatimiza wajibu.
EastAfricaRadio.
Together tunawakilisha.
We got the DJs. You're listening to Mackay.
DJ Mackay.
DJ Mackay.
Wicked. DJ Mackay.
You're listening to DJ Mackay. EastAfricaRadio. DJs with the fire mix.
EastAfricaRadio.
All hits.
You are listening to
93.7 EastAfricaRadio.
EastAfricaRadio.
Arusha. Arusha. EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Kwa majina naitwa Maternus Fredrick Bishua, ni mwenyekiti wa kampuni ya Wijin. Sisi ni kampuni inayojishughulisha na masuala ya real estate, pia tuna microfinance ambazo tuna support miradi mbalimbali. Mimi nikiwa kama baba naelewa umuhimu sana wa mtoto wa kike kwenye familia, na tunaelewa kwamba licha ya kuwa baba ni kichwa, mama ni nguzo wa familia.
So tunapokuwa tunakuza watoto wetu wa kike, tunatamani waweze kupata mazingira wezeshi ili waweze kutimiza malengo yao.
Miaka mingine hiyo 7 tukuweza kushiriki, lakini kwa sasa tulisema ni vizuri sana kumsupport mwanamke na kuhakikisha ndoto zake zinatimia kwa kuhakikisha hizi siku zake za hedhi anaweza kwenda darasani na kufanikisha masomo yake. Tumeleta vitu vichache, lakini na imani tutaendelea kushikana mkono siku zinavyozidi kwenda. Pia nakaribisha vikundi vingine kuanzia taasisi ndogo ndogo mpaka taasisi kubwa kuja kutoa michango yao hapa East Africa. Kidogo ulicho nacho hicho kinatosha kumsaidia mwanamke kuingia darasani na kutimiza ndoto zake.
Unaweza kuchangia kupitia M-Pesa lipa namba 5999900 au Airtel Money 0787633313 na majina yatasoma East Africa Television au CRDB account number 0150431938200 na jina ni Namthamini. Pia unaweza kuleta mchango wako wa taulo za kike, fedha au vifaa vya ujenzi kwenye ofisi zetu za East Africa TV zilizopo Mikocheni jijini Dar es Salaam.
Namthamini, nasimama naye.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
Alafu sisi sasa kwa chama lile dole gumba lile lina thamani kweli kweli kuliko hiyo picha ya video mnayosubiri. Lile dole gumba la ta ta hivi. Unajua, kwa mfano ukigombana na mtaani mkeo au mmeo, mkapelekana mahakamani, mume au mke akisaini kwa peni, ah bana, mimi tena huyu bana hivi, unajua kuna possibilities anasaini kwa hasira, yani ni hasira. Lakini akitumia hili dole gumba hili, maana yake sitaki kumsikia kumuona mpaka ahera. Tafsiri yake mwamba wa Lusaka Triple C, zile dole gumba alikuwa anamaanisha kwamba hamnioni, hamtanisikia tena mimi kuongozwa na viongozi wa aina hiyo na kwenda kwa mabingwa. Karatasi 16, na akamwambia engineer, ziko nyingine, akamwambia basi utasaini ukija Dar es Salaam.
Asante sana kwa wewe ambaye unaungana nasi hivi sasa bwana. Matokeo kule mchezo baina ya Romania dhidi ya Uholanzi, the Netherlands. Uholanzi wako mbele kwa bao 1-0. Hawa ni waandaaji wa michuano ya Euro mnamo mwaka 2000 wakishirikiana pamoja na Ubelgiji. Fainali ambayo Ufaransa chini ya mkufunzi Laurent Lamere akiweza kutwaa taji lile kwa kuitandika Italia Azzurri kichapo cha mabao 2-1. Italia wakitangulia chini ya Francesco Totti, golikipa alikuwepo Francesco Toldo, walikuwepo wakina Angelo Peruzzi, wakina Alessandro Nesta, Paolo Maldini, lakini Ufaransa ikitoka nyuma kwa bao 1-0, magoli ya nyota wa zamani wa Arsenal the Gunners Sylvain Wiltord pamoja na David Trezeguet, nyota wa zamani wa Juventus the Bianconeri, kibibi kizee cha Turin. Hivi sasa wako dimbani dhidi ya Romania. Romania humu kuna mtu anaitwa George Hagi, mwanaye anacheza hivi sasa. Miongoni mwa majina ambayo Romania hutaweza kuyasahau ni George Hagi pamoja na mtu anaitwa Adrian Mutu, nyota wa zamani wa Chelsea the Blues. Bwana, tuelekee Young Africans. Sports Lady wa Stara Karim Sese.
Hii leo walikuwa na mkutano na waandishi wa habari kuzungumza mengi ambayo yanaendelea ndani ya kikosi hicho, lakini kubwa zaidi akaweza kuendelea kuzungumza na kutilia mkazo juu ya usajili wa Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Maswali yamekuwa mengi, kwa nini alfajiri, kwa nini bila jezi? Watu wanatamani kuona mwamba Lusaka akiwa na jezi ya Dar es Salaam Young Africans, na hapo alichokizungumza Ally Kamwe ni kama ifuatavyo.
Fanyika. Kwanza juzi hapa, nyie wote ni mashahidi hapa. Achana na Yanga kwanza. Juzi hapa Real Madrid, si ndio bwana? Walitangaza kukamilisha usajili wa nani? Kylian Mbappe. Huo ndio ulikuwa usajili wenye habari kubwa zaidi duniani.
Uongo kweli? Kylian Mbappe kutoka PSG kwenda Real Madrid ndio ulikuwa usajili kwanza ulikuwa unasubiriwa kwa hamu kubwa zaidi kutokea. Uongo kweli? Madrid wakautambulisha immediately tu baada ya kukamilika. Hatukuona mwandishi au mchambuzi wa BBC au Sky News akasema huu usajili mkubwa mngeuweka mwisho, Madrid mngeusubiria. Wakatambulisha. Lakini nyie wote ni mashahidi hapa, Madrid walienda kumfuata Mbappe wakampiga picha na nini, wakaja wakatambulisha. Yuko mtu mmoja kati yenu hapa ana picha rasmi ya Mbappe akiwa na Madrid? Yuko mtu wenu hata mmoja? Picha zinazozagaa mtandaoni ni picha za kutengenezwa. Watu wa graphics mnajua hapa. Wote mnajua hapa. Picha za Kylian Mbappe ambazo zipo kwenye social media zimetapakaa akiwa na jezi ya Madrid ni picha za kutengenezwa. Nakosea? Niko sahihi? Kama Madrid walikuwa hawana jezi ya kumsafirishia Mbappe Ufaransa. Okay, Ufaransa mbali. Kwenye Euro Ujerumani, bwana sasa sikiliza, wewe nani? Toni Kroos, msafiri na jezi yetu kukutana na Mbappe Ujerumani kwenye Euro mpe. Guys, hivi vitu vinakwenda kwa kila taasisi inavyopanga taratibu zake. Nataka ni drop swali kwenu alafu liwafikirishe. Na msifikiri sisi huwa tunafanya vitu kwa kukurupuka. Haya mambo hayahitaji mtu uwe na D ngapi? Yaani tu uwe tu ulikuwa na uwezo wa kuchukua kidumu na ufagio ukaenda shule. Kufaulu yani uwe tu na kidumu na ufagio kuelewa haya mambo. Guys, tupo kwenye biashara ya mpira. Sisi Yanga ndio tuliintroduce utambulisho wa video kali nchi hii, content kali sisi tuintroduce. Tungeweza kufanya hivyo pia, lakini tunaangalia huu usajili tunataka tunufaike wapi na wapi na wapi na wapi, na tutaanza na kodi gani, kodi gani na kodi gani na kodi gani. Sisi tunajua, na ndio maana nikawaambia wakati mnachambua mnasema, nimewapa mfano wa Kylian Mbappe, basi huku Mbappe wengine hamjafuatilia. Real Madrid pia walishawahi kumchukuaga Cristiano Ronaldo kutoka Manchester.
Ni Ali Shaban Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano wa kikosi cha Young Africans, akiweza kuzungumza kuhusiana na utambulisho aliofanya hapo jana mapema asubuhi kwa nyota raia wa Zambia Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka ambaye ametoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba na kuhamia upande wa pili Jangwani. Kwa wale mliokuwa mkijiuliza swali hili, pasi na shaka basi mmepata jibu la kutosha. Lakini katika hatua nyingine, Ali Kamwe amepata kuzungumza. Mpaka hivi sasa hakuna mchezaji ambaye wamemweka bayana kwamba huyu hawapo nao kwa msimu unaofuata wa 2024 2025. Lini tutarajia kuaga ama kuona wachezaji wakiagwa ndani ya kikosi hicho? Na majibu yake yakawa kama ifuatavyo. Ali Kamwe.
Thank you. Hapa ipo elimu nyingine ambayo sisi kama Yanga tunataka tuwafundishe na watu wengine. Unajua habari ya kumwaga mchezaji ina impact ya namna mbili. Impact ya kwanza, mmeishi na mchezaji, let's say mmeishi na mchezaji kwa miaka miwili. Thank you, perception za mashabiki ambao tuko nao tumewazoesha ni mchezaji ambaye sasa hafai. Yaani mtu akiona thank you maana yake huyo mchezaji hafai. Ndio perception ya watu kwamba akishapigwa thank you huyo, mmeishi na mtu kwa miaka miwili, amekuwa mtumishi wenu vizuri. Kama watu wana perception negative ya hilo jambo, why mnali entertain na mnatengeneza wakati mgumu kwa huyo mchezaji kwenye maisha yake yanayofuatia mpira? Yaani huwezi wewe kutengeneza teaser kwamba saa 9 mchana na habari kubwa kwenye application, alafu hiyo habari unakwenda kumwaga mtu. Kasomeni, fanyeni feedback, kasomeni zile comment za watu baada ya thank you. 90% ni comment zenye negative interaction. Maana yake huyo mchezaji hata kama okay, anatoka Yanga anatakiwa aende timu nyingine, mmeachana kwa amani tu, maana yake mnafanya hiyo timu nyingine ianze kuona mbona watu wote hawa 2000 walio comment hawaongei vizuri kuhusu hili jambo. Kwa sisi kwa akili zetu, kwa namna tukasema tusi entertain tena hili jambo. Kwanza sio content positive kwetu sisi, haina manufaa yoyote kwetu sisi, lakini taarifa ambayo umma inabidi ufahamu. Hii ni kweli, lazima umma wajue, lakini tusiifanye kwa kama ndio keki yetu ya kujivunia, ndio kama ndio kitu cha kuingizia pesa, yaani tunatengeneza hype kabisa ya kuachana.
Ni Ali Shaban Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano kikosi cha wananchi Young Africans, akiweza kueleza kuhusiana na thank you ambazo kwao zimekuwa na ukame tangu msimu umetamatika mpaka hivi sasa, dirisha kuu la usajili likiwa linaendelea. Kwa Young Africans mambo bado hawajaweka wazi, ingawaje tu kuna tetesi, kuna baadhi ya nyota hatakuwa nao kwa msimu ujao. Na logic kubwa ambayo amezungumza Ali Kamwe ni Kwamba hawatoi thank you kwa sababu wanaona haileti taswira nzuri kwa wachezaji kwenda kwa mashabiki wa soka, lakini wachezaji kwenda kwenye clubs nyingine ambazo wanaenda kutafuta malisho mengine baada ya kuhudumu kwa klabu ya soka Young Africans. Ni kweli thank you zinaharibu taswira na brand ya wachezaji?
Kuna engo fulani ukiangalia Ally Kamwe ameongea facts, lakini kwa engo kubwa na hasa imekuwa sababu ni utamaduni ambao haujaanza jana, haujaanza juzi, na ni utamaduni ambao unafanyika sehemu zote zile. Thank you kuna muda unatakiwa inakuwa termed kama respect kwa yule mchezaji ambaye unaachana naye kwenye club. Haijalishi anaondoka akiwa na performance ya aina gani, haijalishi anaondoka akiwa amefanya nini kwenye club yako, lakini mara nyingi thank you imekuwa ni kuonyesha gratitude kwa mchezaji ambaye ameihudumia taasisi yako kwa muda mrefu. So kutoa thank you inabaki ni kwa wao kama klabu na utaratibu wao namna gani wanaamua kuliweka hilo jambo. Lakini kwenye kuliweka kwenye mitandao ya kijamii, kila kitu kwenye mitandao ya kijamii kitakuja na perceptions za namna ya tofauti. Nitakavyokiona mimi na nitakavyokiona Hamisa, utakavyokiona wewe Astara, lazima kitakuwa yani kila mtu atakiona kwa utofauti wake.
Ndio.
Na ndio maana zile comments zinaitwa maoni, yani kila mtu ataweka oni namna gani yeye analichukulia hilo jambo. Kuna wachezaji washaachwa, kuna muda ukisoma zile comments, kuna baadhi ya mashabiki ambao hawaungani au hawajafurahia mchezaji huyo kuondoka, either kwamba walikuwa wanatamani kuendelea kumuona kwenye timu yao, au kwa heshima ya namna huyo mchezaji anaondoka hawajafurahishwa nayo, au kwa sababu nyingine yoyote ile. Na kuna baadhi ya mashabiki ambao wao wataungana na klabu watasema kwamba yes, alistahili kuondoka kutokana na matakwa na vitu vingine kwenye klabu yetu. So kwangu mimi nimeshuhudia vilabu vikubwa sana vikitoa thank you kwa wachezaji wengi mno. Na sio tu hivyo, bali hata ukiangalia kwenye ligi yetu sio Simba na Yanga tu ambazo zinatoa thank you, bali hata vilabu vingine ambavyo vipo kwenye ligi yetu vinatoa thank you. Na tukisema kwamba thank you zinaharibu image au profile ya mchezaji, well, ni kwenye minor case mno, kwa sababu sidhani kama kuna timu inasajili mchezaji kwa kutumia comments za Instagram, au sidhani kama kuna mtu atataka, kwa mfano leo hii Saido Ntibazonkiza atataka kusajiliwa na timu, halafu kuna watu wataenda Instagram kuangalia comments, mashabiki wa Simba wanamsemaje Saido Ntibazonkiza. Usajili ni kitu technical ambacho kinafanywa na watu ambao wako qualified na kufanya usajili, watu ambao wanafanya analysis ya huyo mchezaji kwa muda mrefu na kuangalia ni mchezaji ataenda kuleta impact gani kwenye kikosi chao. So I think usajili unaanza mbali sana, yani comments zile zinakuwa zina very minor impact kwenye kusema kwamba huyu mchezaji hafai kusajiliwa na timu atakayoenda. Kwa sababu moja, ukiangalia wachezaji wengi wanaopewa thank you kwenye hivi vilabu vya Kariakoo huwa wanapata timu za kucheza. Jonas Mkude alipewa thank you Simba, Young Africans walimsajili. Yani ukiangalia thank you aliyopewa Jonas Mkude, mashabiki wa Simba wengi waliamini ni muda wa Jonas Mkude kuondoka ndani ya kikosi chao, lakini imagine katoka Simba kaenda kusajiliwa Young Africans. Ukiangalia Yannick Bangala alipewa thank you na klabu ya Young Africans, lakini sasa hivi yuko wapi? Sasa hivi Yannick Bangala yuko klabu ya Azam. So thank you, kusema kwamba thank you zinaharibu labda image ya wachezaji, well, in a very minor case, lakini kiuhalisia hiyo itabaki ni namna gani klabu inaamua kuweka vitu vyake hadharani. Kuna vitu vingine utaangalia impact yake, labda kwako wewe kama kiongozi wa hiyo taasisi, ni image gani unataka kuiportray kutoka kwa mashabiki wa klabu yako, kwa sababu mashabiki ni sehemu ya klabu. Yani mtu anavyokuzungumza, kwa mfano leo hii mtu akizungumza Young Africans, hamuongelei Engineer Hersi, hamuongelei Ally Kamwe, hamuongelei Stephane Aziz, wala hamuongelei Pacome Zouzoua, anaongelea watu wote wanaojihusisha na Young Africans ikiwemo kundi la mashabiki. Kwa hiyo akija kupoint out vitu ambavyo vinafanywa na Yanga, yawezekana akasema Yanga wanatukana kwenye comments.
Ndio.
Mfano jamani, isichukuliwe kama ndo kitu halisia. Yaani huu ni mfano. Yaani mtu anaweza akasema bwana labda mashabiki wa Yanga au akasema Yanga wanatukana kwenye comments. Yawezekana hii ikawa hajamlenga engineer, hajamlenga Ally Kamwe, lakini akawa amewalenga mashabiki. Kwa hiyo viongozi wanaangalia okay, kwamba kuna mtu ambaye ni part ya klabu yetu, yawezekana akaja kwenye comment section yetu akatoa labda lugha ya matusi, halafu mtu akija ku point out atasema Yanga inafanya kitu fulani. So Kwenye kulinda image ya taasisi, kwenye kulinda namna gani watu wanaiona taasisi yako, kuna vitu unaweza ukavi excuse na kusema kwamba okay, vitu fulani sisi tutaweka kwenye social media, vitu fulani hatutaweka kwenye social media. Lakini genuinely thank you haziharibu profile ya mchezaji. Narudia tena kwa sababu moja, mimi binafsi nimekaa sana sana kwenye hizi system za mpira, sijawahi kuona kiongozi anasema hebu twende tukaangalie comments za mchezaji huyu zinasemaje ili tumsajili au ili tusimsajili. So kwa Yanga wao wanalinda image ya klabu yao, lakini pia kuna muda unasema okay, kudepart kwa mchezaji ndani ya klabu ni circumstances ambazo zipo kwenye dunia ya soka. Yaani mchezaji hawezi kukaa kwenye hiyo taasisi miaka yote. At a certain point ataondoka tu, either auzwe, either atastaafu yeye mwenyewe, au either klabu itaamua tu kuachana naye. So ni namna gani ambavyo nyie mliishi naye, ni namna gani ambavyo nyie mnaona kwamba okay, kwa service uliyoitoa kwenye klabu yetu bwana, sisi tunaamua kukureward labda na kukuaga kwenye social media, au tutakuaga kwenye mchezo mmoja wa ligi kuu. Na kwa mfano mmoja mzuri tu, wakati Phil Jones anatangaza kwamba ataondoka ndani ya klabu ya Manchester United, Manchester United waliamua kumwandalia Phil Jones testimonial match, kwamba wataitwa watu watacheza mchezo mmoja kwa ajili ya kumwaga Phil Jones. Lakini Phil Jones yeye mwenyewe alikataa, alisema kwamba mimi siwezi kukubali huo mchezo kwa sababu najua impact ya huo mchezo kwa mashabiki itakuwa ni mbaya, mashabiki inawezekana wakautemu huo mchezo au wasije kabisa uwanjani. Kwa hiyo Phil Jones aliagwa kimya kimya United, mkataba wake ulivyotamatika, na hivi sasa anahudumu kama technical staff wa klabu ya Manchester United. Lakini ukiangalia kuna watu kama Michael Carrick, namna walivyoagwa. Michael Carrick aliagwa kwa Guard of Honor, alitoka uwanjani yeye mwenyewe, na Jose Mourinho alisema kwamba aliulizwa kwa nini hukumwacha Michael Carrick amalize ule mchezo wa mwisho, kwa sababu ni mchezo wake wa mwisho, kwa nini hukumwacha Michael Carrick acheze mpaka dakika 90? Mourinho alisema kitu kimoja, alisema kwamba Michael Carrick amefanya makubwa sana ndani ya klabu ya Manchester United, na nilitaka atoke uwanjani akiwa peke yake, asitoke uwanjani na kundi la watu, ndio maana alimfanyia substitution mapema. Kwa hiyo hii inaonyesha klabu ilivyoishi na mchezaji, kuna level fulani ilimuheshimisha, na hata siku yake ya mwisho anavyoondoka kwenye hiyo club waliamua kumreward na tukio ambalo inawezekana akalikumbuka kwa muda mrefu zaidi. So kuagana na mchezaji ni style tu ambayo klabu itaamua. So kwa mfano Young Africans wameamua kutoa hizo thank you, well, huo ni utamaduni ambao wao watauanzisha, na kwangu mimi is fine, kwa sababu hata kukitoa thank you au usipotoa thank you, huyo mchezaji eventually atatoka tu kwenye hiyo klabu.
Pengine kuna namna nyingine nzuri ya kuweza kuagana na si tu kuchapisha katika mitandao ya kijamii kwa namna ile kwamba thank you. Labda tuseme miezi 6 kabla msimu kutamatika, tunaona hata klabu mbalimbali ulimwenguni kote zimekuwa zikitoa statements kwamba mwishoni mwa msimu hatutakuwa na fulani, ama mchezaji anatoka anasema mwishoni mwa msimu sitakuwa sehemu ya kikosi hiki. Hiyo haiwezi kuwa namna bora ya kuweza kufanya hivyo kama tunaepuka kuchafua brandi hizo za wachezaji.
Well, unajua ukiangalia sajili za wachezaji wetu wa Tanzania mara nyingi zinakuwaga kwenye short term project. Yaani tunatamani huyo mchezaji aingie haraka haraka, click haraka haraka, vitu vijipe haraka haraka.
Okay.
Na ndio maana tumegoma kuwapa wachezaji muda. Sasa huyu mchezaji ambaye atasajiliwa, mara nyingi sajili za aina hizi zinawakumba sana sana wale wachezaji ambao aidha amesajiliwa msimu huo au msimu mmoja nyuma. Sasa unakuta mchezaji ana duration ya miaka 2 ndani ya mkataba wake. Mwaka wa kwanza bahati mbaya haja perform. Kwenye mwaka wa pili tunafanya gambling, ataweza kuperform au hata perform. Na bahati yes, na anaweza hata akaendelea kusalia ndani ya hiyo club, lakini tunapima sasa huyu mchezaji atawaka muda gani.
Anatolewa kwa mkopo.
Kwa hiyo imekuwa ni hivyo mara nyingi, kuna mchezaji unakuta ndani ya miaka yake miwili hatujui huyu mchezaji ni muda gani kita click hapo kwenye club. Kwa hiyo inawezekana wewe ukasema bwana, huyu mchezaji mimi nitaachana naye mwishoni mwa msimu, let's say ni January, kwa sababu bwana ala mimi bwana ikifika mwisho wa msimu nitaachana na mchezaji wangu Hamisa Abdulrahman. Lakini sasa imefika mwezi March, Hamisa amewaka kweli kweli, yani kila mechi anayocheza yeye anafunga tu, kila mechi anayocheza yeye anafunga tu. Kwa hiyo ina maana decisions za klabu, kwa sababu mlishakuwa mmeweka taarifa kwamba huyu mchezaji tutaachana naye mwishoni mwa msimu, itakuwa vigumu kwa nyie tena kurudi mezani na kuanza kumconvince huyu mchezaji kuendelea kusalia kwenye klabu yenu, kwa sababu inawezekana the moment mnatoa ile taarifa, kuna watu wameshakuja mezani kwa huyo mchezaji, kuna watu washaenda kumconvince huyo mchezaji na offers zingine, au kwa bahati nzuri zaidi au kwa ukubwa zaidi huyo mchezaji unaweza kukuta alisha sign kwenye ile duration ya miezi 6 ya mwisho kwamba alisha sign na klabu atakayoenda kucheza hapo baadaye. So hiyo kwangu mimi ni risky decision.
Au ni kitu ambacho inawezekana kwa sasa hivi kwa timu zetu za Tanzania haitakiwi kukifanya unless otherwise ni mchezaji ambaye amedumu kwa muda mrefu ndani ya hiyo timu, tunaongelea labda miaka 3, miaka 4, 5 and so on. Hapo labda kwamba hata mnavyoachana naye, kwa mfano for instance, leo hii klabu ya soka ya Simba ingekuwa ni mwezi Januari na inasema bwana, itakapofika mwezi June tutaachana na mchezaji wetu John Raphael Bocco. Well, I think hiyo ingekuwa ni vitu ambavyo tungevipokea kama mashabiki na tungeona it's fine na mambo yangeweza kwenda. Lakini kwa wachezaji hawa wanaosajiliwa mkataba yetu ya miaka 2, anakuja hujui ni siku gani ata click. Ndio maana huwa tunasubiri mpaka msimu utamatike, tunamfanyia evaluation, anasema bwana, we miaka 2 uliokaa hapa tulitaraji makubwa sana kutoka kwako, lakini tunaomba sisi na wetu, wewe pita huku, sisi tupite huku, tulete mchezaji mwingine aingie. So I think kwa sisi yawezekana tuendelee na hizi taratibu, kila mtu angalie ni namna gani ambavyo yeye ataamua kuagana na wachezaji wake. Kama hutaona thank you zina umuhimu, well, kausha, subiri unavyotambulisha wachezaji wapya ndio watu waje kushtuka. Mfano kama utakumbuka issue ya Fiston Mayele.
Ndio.
Fiston Mayele mpaka siku ya wananchi bango la thank you Fiston alionekana. Watu wanajiuliza Fiston yupo au Fiston hayupo. Lakini ulivyopita utambulisho pale wa wachezaji wa Young Africans ndio watu wakajua kwamba okay bana, Fiston Mayele hayupo ndani ya klabu yetu na ameondoka. Lakini kutoa tu taarifa kwamba mchezaji fulani ameondoka, mchezaji fulani hatutakuwa naye, well, ni jambo ambalo sidhani kama linatakiwa let's say labda Young Africans walichukulie kwa ukubwa huo, kwa sababu ni utamaduni tu. Wao wanaweza kaona kama lina impact kwenye kupush agenda zao za social media is fine. Kama halina impact, well, unalidrop, unatafuta vitu vingine ambavyo vina push social media yenu, mnaendelea na maisha.
Hamisa, upo katika upande gani? Unasimamia lipi? Thank you au no thank you?
Unajua Wastara, hizi thank you sio kumpa mchezaji thank you wala sio kama ni kitu kibaya, wala haikuwahi kuwa kitu kibaya, isipokuwa namna ambavyo tume set mentality zetu kwenye hili jambo, yani kwamba sasa hivi mtu anajua huu ni mwezi wa 4, wa 5, mwezi wa 6 thank you zitatolewa. Yani like nimechukuliwa lile neno limechukuliwa kama anapewa mchezaji ambaye hamna kitu, ndio maana yani thank you lazima tu zitatolewa, au huyo anayesubiri tu thank you aondoke. Yani ile neno thank you limechukuliwa kama ni neno ambalo anapewa wachezaji ambao tayari na nili yani hawezi tena kutumika katika ile klabu, labda tayari timu imeshaona katika project yetu tunavyoendelea hatuwezi kuwatumia. Ndivyo namna ambavyo thank you tumeichukua. Na kwa nini tumeichukua? Kwa sababu ni neno repeated. Kwa hiyo unakuta mtu labda ana mchezaji wake ambaye huyu hamtamani kuweza kukaa naye, atamani aendelee kukaa.
Hayupo katika mipango ya timu au amefanya vibaya msimu uliopita.
Yes, ye mshabiki kama shabiki, sio achana hata na watu wengine labda viongozi, shabiki tu kama shabiki kwamba huyu mchezaji mimi jinsi alivyo perform, labda Saido alivyo perform, mimi hajanikosha. Kwa hiyo huyu apewe tu thank you. Kwa hiyo neno thank you tumelichukulia hivyo. Na kingine thank you naweza nika
Tumechukua katika negative way.
na kingine naweza kawa nimemuelewa Ally Kamwe kwa nini kafanya hivyo. Unajua kwa nini Mayele kupewa thank you? Ulishawahi kujiuliza kwa nini Mayele hajapewa thank you? Yaani kwa ile atmosphere ilivyokuwepo, Mayele jinsi alivyokuwa tayari ni superstar, kwa sababu kwa kipindi kile Mayele ndo alikuwa ni superstar wa Tanzania.
Sijajiuliza.
Namna ambavyo contribution yake kwa Young Africans mpaka timu imeenda kucheza finali ya shirikisho, magoli ambayo aliyafunga ligi kuu, tuzo ambayo alichukua mpaka akachukua tuzo ya MVP. Angalia ile contribution yote, alafu ni namna gani unaenda ku approach wa mashabiki kuambia kwamba huyu mchezaji anaondoka. Kuna mashabiki ambao sisi wanadamu ndivyo tulivyo.
Ndio maana hata kwa upande wa Simba ilikuwa ngumu kwa Chama, ama
Kabisa, yani hivyo ndivyo ilivyo. Kwa sababu gani? Sisi wanadamu Mungu ametuumba na kile kitu fulani choyo. Yaani unatamani kitu kizuri uwe nacho wewe, yes, atamani kuwa nacho mwingine.
kizuri kiwe nacho wewe.
Kwa hiyo hiyo inawapa viongozi ugumu. Just imagine kwa sasa hivi, sio kweli lakini tuchukulie mfano labda Stephane Aziz Ki mkataba wake umeisha. Yani yeah, I mean, yes, yani bado hawajaongeza.
Kwani ni kweli umeisha, ila bado mama.
Yani jiulize viongozi wa Yanga wanaanza vipi kuambia mashabiki wao kwamba huyu Stefan anaondoka. Kumbuka huyo mchezaji ni mfanyakazi na yeye anatafuta riziki yake. Kwa hiyo akipata sehemu ambapo kuna malisho mazuri ataondoka. Lakini hawa mashabiki utawaambia vipi? Wataanza kutukana viongozi kwamba hawa hawafanyi kazi, kwa nini mchezaji wetu ameondoka? Kwa hiyo yani kuna wale wachezaji ambao tayari wameshajijengea ufalme, ni ngumu kwa viongozi kutoka hadharani kuwapa thank you. Lakini kwa hawa wa kawaida, huyu thank you mpe. Lakini na that's why hata kwa Chama ilikuwa ngumu kwa Simba kuweza kutoa thank you. Na ndio maana Young Africans wamewahi
Ingawaje mkataba ulikuwa umeisha.
Yes, na ndio maana Young Africans wakawahi kumtambulisha Chama sasa ili kabla hajapewa thank you ili wao
Asipewe thank you kwa sababu akipewa thank you thamani yao inakuwa Yani thank you ni neno zuri tu, neno shukrani.
Ili wao kwa hivi vitu.
Imagine watu hawalitaki. Haya, tutarejea
Yes. Na hakuna timu duniani ambayo impi mchezaji thank you jamani. Labda tu hawatoi ile neno thank you, lakini kila timu, mtu ananiambia sasa hivi timu gani mchezaji ameondoka hajapewa yale maneno ya shukrani? Hakuna.
na kitu ambacho nimekinote Hamisa, kwa upande wetu inakuwa ni vigumu kukaa. Yani kwa Tanzania unaweza ukaichukua Azam FC. Azam mchezaji anatoka anaenda kusajiliwa Simba, anaenda kusajiliwa Yanga, anaenda kusajiliwa Dodoma, wanatoka wanampa asante kwa kuitumikia Azam, thank you nini nini na kila la heri huko nakwenda. Azam wanafanya hivyo.
Fan base.
Lakini tazama mchezaji atoke Yanga anaenda Simba au anatoka Yanga anaenda Azam anaenda wapi, kama utampa hiyo asante. Ni juzi tu na Manchester City aliondoka Ilkay Gundogan kwenda Barcelona, wakamshukuru kwa muda mrefu na ameenda klabu kubwa yenye hadhi kubwa pengine kiulimwengu kuliko hata Manchester City, lakini wanatoka wazi kabisa na kuzungumza. Kuna wakati pia tunatakiwa kujifunza hapa.
Yes.
Sio dhambi hata kama kuna ushindani wa biashara, lakini sio dhambi kuweza kumtakia kila la heri mchezaji wako ambao ulikuwa naye kwa muda mrefu.
Yeah, na hawa mashabiki, unajua mashabiki bwana wana kipenzi chao. Huwa wana mchezaji kipenzi chao. Ukishawaambia kwamba huyu mchezaji hatakuwepo, mtu anaona hata kwenye mechi niende nikafanye nini? Yaani bado hatujafika ile level, wengi wanaelewa sasa hivi na wapongeza, ila kuna wengi wetu ambao bado hatujaelewa kwamba huyu mchezaji hatoishi hapa klabuni milele, amekuja kufanya kazi tena ataondoka. Ni kama wewe Wastara sasa hivi unaweza ukaa uko hapa, kesho ukaa uko sehemu nyingine. Yaani hivyo, yani mfanyakazi siku zote kama mchezaji jinsi alivyokuwa anaweza kutoka taasisi moja kwenda taasisi nyingine muda wote ule.
Niko hapa.
Kwa hiyo huwezi kumng'ang'ania muda wote.
Sawa, tutarejea mwana michezo tena katika mapumziko mafupi. Tutarudi na Singida Black Stars juu ya ujio wa Patrick Aussems. Ameweza kuzungumza mengi makubwa kwelikweli ndani ya kikosi hiko cha Singida. Ni yapi hayo tutakwenda kuyasikia, akiweza kuahidi pia kufanya vizuri. Endelea kusalia nasi.
90.9 EastAfricaRadio Iringa.
East Africa Radio.
EastAfricaRadio, together tunawakilisha.
The feeling of good music.
Walimwengu walikwisha niambia kuwa demu wangu mimi hafai.
Watu wenye fitina walileta machungu, wachane na mimi. Wanachotaka wewe upate tabu, raha kidogo tuchuki bila sababu.
East Africa Radio.
Together tunawakilisha.
Always refreshing. Ndio tulivyo.
EastAfricaRadio.
Kutokea Mikocheni, Dar es Salaam.
EastAfricaRadio, together tunawakilisha. EastAfricaRadio, together tunawakilisha.
Alafu mimi sasa falsafa ile dole gumba lile lina thamani kweli kweli kuliko hiyo picha ya video mnayosubiri. Lile dole gumba la ta ta. Hivi unajua, kwa mfano ukigombana na mtaani mkeo au mmeo, mkapelekana mahakamani, mume au mke akisaini kwa peni, ah bana mimi tena huyu bana hivi, unajua kuna possibilities anasaini kwa hasira, yani ni hasira. Lakini akitumia hili dole gumba hili, maana yake sitaki kumsikia kumuona mpaka ahera. Tafsiri yake mwamba wa Lusaka Triple C, zile dole gumba alikuwa anamaanisha kwamba hamnioni, hamtanisikia tena mimi kuongozwa na viongozi wa aina hiyo na kwenda kwa mabingwa. Karatasi 16, na akamwambia engineer, ziko nyingine, akamwambia basi utasaini ukija Dar es Salaam.
Tumerejea lisaa la pili, tamati yetu ni majira ya 3 kamili za usiku. Asante sana Mwanaafrika Mashariki ambaye unaungana nasi hivi sasa, unatuandikia jumbe zenu nasi tutazipitia kadiri ambavyo tunazipokea. Bwana, tuende kuiangazia klabu ya soka ya Singida Black Stars ambayo leo hii imemtambulisha rasmi mkufunzi wake mkuu Patrick Aussems kujiunga na miamba hiyo ya Singida.
Na wamemtambulisha mara moja baada ya kambi hii ya klabu hiyo kuanza hapa jijini Dar es Salaam, wakiwa wanajiandaa kuelekea katika michuano ya CECAFA Kagame Cup inayotarajiwa kuanza Julai 8.
Yes, I'm back in Tanzania in a different club, an ambitious club. That's the most important. I just wanted to tell you that since I left, I have been in South Africa, I have been in Kenya. And when I left Kenya last season, I have decided to stop for 1 year. Sometimes you have some priorities in life. And I had some offers, but I was not interested by the offer. When the boss called me, and he called me, it's already 2 years that I'm in touch with him, but he keep calling me, and he was insisting. And to be honest, I was seduced by the project of the club. That's why I'm here now for Singida Black Star, because the boss is ambitious, I am ambitious, the staff is ambitious, and we want Singida Black Star to be a key club in the country. When you are talking in Europe, for example, about Tanzania, people are talking about Simba, sometimes a little bit about Yanga as well. But now I just would like that in the next years, people could say, okay, in Tanzania there is Simba, Yanga, and Singida Black Star. That's the target. That's the target. So it's a very interesting project. That's what I'm here. So it's so simple. You remember when I came, for example, to Simba few years ago, Simba didn't get any infrastructure, nothing, nothing. So, and now already the club is this artificial pitch. Now also some good players are coming, international players. But the most important is not to get 1 + 1 + 1 + 1. The most important is to build a team, and that's my job, and the technical staff as well. So I will need, of course, few weeks to know the players and them also to know me. So we need to know each other, and they also need to know my philosophy, because it's something very important. But honestly, the players who have been taken are good players. My only little, I will say, worry is that when I signed my contract, the recruitment was already made 90%. So maybe I will see that we need maybe some other position, or I will not be happy with some of them. That I don't know. For that, give us 4 or 5 weeks now pre-season, and we will see what's going on. But it seems that yes, they are.